Karibuni sana kwenye banda la wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS. Na kama mnavyoelewa na jina lenyewe hilo, misitu ina huduma inaipa jamii. Na sisi tunasimamia rasilimali maliasili mbili muhimu. Nianze hapo ya misitu na nyuki, ndio tunazozisimamia hizi ambazo ni muhimu sana katika mfumo wa ekolojia wa biodiversity, bioanuwai nzima ya katika dunia hii. Sasa hizi rasilimali hizi mbili sasa hivi sisi tumeziingiza kwenye utalii. Na utalii ambao unafanyika kwa kutumia rasilimali hizi ni utalii ekolojia na utalii wa nyuki. Utalii huu unazingatia mazingira na pia unamfaidisha yule mtalii aweze kupata, wanasema, elimu kutokana na mazingira yanainufaishaje jamii na mazingira yanajiendelezaje yenyewe ili kuwa na mwendelezo. Sasa hawa onyesho hili la site au Swahili International Tourism Show linaleta hawa mawakala wa kimataifa hapa nchini, na kama unavyojua hawa ndio wanaotuuzia utalii wetu katika nchi za nje huko. Na sasa hivi dunia nzima, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, watu wameelekeza fikra kwenye mazingira asilia kuhakikisha kwamba yanakuwa endelevu mpaka kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo watalii wa nje wanaweka umuhimu sana, na hili banda letu hapa ni banda muhimu sana kwao kuwaonyesha kwamba kuna utalii ekolojia hapa Tanzania na pia kuna utalii wa nyuki ambao tumeuanzisha unaanza kupata umaarufu. Na kama mtakavyoona ndugu mtangazaji kwamba tuna vivutio, mfano kama hii kivutio cha pekee kinapatikanika, huyu panzi mwenye bendera ya taifa hapatikaniki mbali sana, anapatikanika hapa katika hifadhi yetu ya msitu wa mazingira asilia ya Pugu. Na lile eneo liko kimkakati kwa sababu unajua watalii wanatua Dar es Salaam au wanatua Kilimanjaro afu wanaenda huko mbugani. Kwa hiyo ile eneo liko kimkakati pale na tunapata watalii wengi sasa hivi. Kwa ujumla wake tunapata watalii mpaka 250,000 na kitu wanatembelea katika hizi hifadhi zetu. Na pia tuna utalii wa nyuki ambao sasa hivi tumeuanzisha katika hifadhi yetu ya Vikindu. Na kama unavyojua nimesema kwamba nyuki ni rasilimali muhimu. Na kutokana na nyuki kuna kitu ambacho kinapata umaarufu kinaitwa apitherapy. Zile bidhaa za nyuki watu wameziona zina faida ya kitiba. Huo ndio umaarufu unaokwenda. Lakini sasa sisi tunakuwa tunauza ile experience ile ya mtu anayeweza kuipata akiwa msituni, kuonja bidhaa zile za nyuki, kujua zinatengenezwaje, na pia kupata ile live bee sting ambayo hapa tunawaonyesha watu, ni experience hiyo. Na baada ya hapo sasa watu wengine wanaweza wakachukua fursa hiyo kama fursa ya uwekezaji, na tunawasihi waweze kupata vibali kutoka kwa mamlaka husika za tiba za wanadamu ili waweze kuendelea na fursa hiyo ya kutoa hizo tiba mbadala kwa kutumia utalii wa nyuki. Mimi nawakumbusha tu Watanzania wakumbuke wakati wa COVID. Wakumbuke wakati wa COVID gharama kubwa ya matibabu ya COVID ilichangiwa na oxygen. Oxygen inatengenezwa wapi ile? Inatengenezwa na misitu. Kwa hiyo hicho ni kigezo muhimu cha kujua misitu yetu tuitunze. Na ndio maana sisi sasa kwa sababu tunajua wananchi wanataka kujitafutia kipato, tumeingiza huu utalii ekolojia. Utalii ekolojia huu unakuwa licha ya kujali mazingira, Pia unajali jamii zinazozunguka yale maeneo kuhakikisha wanajitafutia, wanapata, kuhakikisha kwamba wanapata huduma, wanapata shughuli za kiuchumi, kwa sababu utalii katika aina zote za utalii hii huwa unatoa fursa za huduma za kiuchumi kwa wananchi wanaozunguka yale maeneo. Nitakwambia jambo moja tu muhimu tu. Sisi wakala wa huduma za utalii ndio taasisi pekee ambayo imeweza kuhakikisha kwamba zile huduma za kuongoza watalii wanaoingia mle ndani zinatolewa na vijana wenyeji wanaojua yale mazingira. Hiyo ni nani mojawapo ya kwamba tunahakikisha utalii ekolojia unanufaisha wale wananchi wanaozunguka maeneo yetu ya misitu. Mimi Watanzania mara mbili nataka kutoa wito. Serikali ya Tanzania chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu wanahakikisha onyesho kama hili ambalo ni la kimataifa linafanyika hapa nchini. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wanahakikisha kwamba hata wale wajasiriamali wadogo ambao hawana uwezo wa kufikia masoko yetu kule nje wanaweza kukutana na hawa mawakala wa kimataifa hapa hapa nchini. Kwa hiyo watumie hii fursa kuweza kujiandikisha, yanafanyikaga kila mwaka maonyesho haya, na kufika kwenye maonyesho haya. Kwa Watanzania kwa kweli tuthamini sana maliasili zetu. Kama nilivyoambia, kumbukeni wakati wa COVID, gharama kubwa ilitokana na mitungi ya oxygen. Hiyo tukizingatia hiyo, tutaitunza rasilimali zetu hizi ili zitunufaishe sisi hata katika afya zetu, lakini vile vile katika kuendeleza utalii ambao unaingizia hii nchi mapato makubwa ya kigeni na pia na mapato yatokanayo na shughuli za ndani. Sisi wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS tuko bega kwa bega na tunaunga mkono serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu ambaye tunajua alijitoa akaweza kufanya kazi mara mbili. Kwanza kama guide, alafu mbili kati ile walivyokuwa wanafungua ile filamu ya Tanzania The Royal Tour, na vile vile kama marketer, kwa sababu alinyanyuka yeye mwenyewe akaenda Marekani akaweza kuzindua ile filamu. Kwa hiyo sisi tunatambua mchango wa Mheshimiwa Rais na tunatambua pia mchango wa Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye ndani ya portfolio ya shughuli zake tunajua mazingira iko chini ya ofisi ya Makamu wa Rais. Tunatambua juhudi pia za Mheshimiwa Waziri Mkuu kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali, na tuna mchango wetu sisi ni kuhakikisha utalii sio tu kunufaisha wananchi wageni wa kimataifa, bali wananchi. Najua utalii wetu wa ekolojia ambao umo ndani ya utalii wa misitu ni utalii ambao unapendwa sana hasa na watalii wa ndani kwa shughuli za wanasema forest recreation. Kwa hiyo tunaunga mkono jitihada hizo na kuhakikisha kwamba utalii wa ndani pia unashamiri, na utalii wa ndani ni muhimu sana pale ambapo shughuli za utalii kimataifa zimetetereka. Utalii wa ndani huwa unasaidia sana kuleta mzunguko wa pesa katika nchi yoyote ile duniani.